Naitwa Mhandisi Abubakar Isa, ni msaidizi mkurugenzi mtendaji upande wa usafirishaji umeme. Hii ni workshop ya pili kwa wenzetu wa East African Power Pool ambapo na sisi pia ni memba. Kwa siku ya leo wapo hapa katika kujadili market rules pamoja na operations ambazo zitatumika katika kuendesha biashara katika power pool ya East African Power Pool. Na sisi kama Tanzania tupo hapa kama memba, lakini pia tunatarajia kuunganisha power pool mbili kati ya Southern African Power Pool pamoja na East African Power Pool ili tuweze kuziwezesha kufanya biashara ya umeme katika ukanda huu wa kusini mwa Afrika. Faida ya hii ni kwamba sisi kama Tanzania tuna uwezo wa kuuza au kununua katika pool hizo, lakini pia na sisi bila kufanya hiyo biashara, kitendo cha miundombinu yetu kuwa imeunganisha hizo pool mbili, maanake kuna uwezo wa kufanyika biashara katika hizo pool mbili na sisi tukafaidika na mapato kama nchi. Ni kwenye ishu ya grid moja kufikia mwaka 2040, ni malengo ya viongozi wetu kwa nchi zetu za Afrika kuwa na grid moja, na hii pia inasaidia kuhakikisha nchi zote za Afrika zinasaidiana katika kuwa na umeme wa uhakika. Hii ni kwa kuanzia Tanzania inaunganisha nchi za Afrika Mashariki pamoja na nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo pool mbili hapa zitakuwa zimeungana, lakini kuna sehemu nyingine zitaunganisha grid za West pamoja na kule North. Kwa hiyo baada ya muda hizi grid zote zitakuwa zimeungana, na hapo tunaweza kuwa na uhakika umeme unaweza kununua kutoka nchi yoyote ambayo ana uwezo kuliko nchi nyingine ambayo haina. Na hii itaturahisishia kuwa na umeme wa hakika kwa bara letu Afrika, lakini itakuza uchumi wa bara letu, kwa sababu kama mnavyojua uchumi unatokana au unachangiwa asilimia kubwa na kuwepo na umeme wa hakika katika continent letu.
Mimi naitwa James Wahogo, mimi ndiye katibu mkuu wa shirika ambalo linaitwa East African Power Pool. Ni shirika la nchi 13 zenye upande wa mashariki mwa Afrika kutoka Egypt kuelekea chini mpaka Tanzania na kutoka Somalia kuelekea magharibi upande wa DRC, nchi 13 kwa kadhalika. Sasa hizi nchi tunafanya bidii ziungane kwa nguzo za high voltage, yani stima ya juu ambazo itawezesha hizi nchi kufanya biashara. Kama nchi imepungukiwa na nguvu ya umeme, inaweza kununua kwa wenzake na hivyo hivyo. Hii itasaidia sana wananchi wa hizi nchi kwa sababu watakuwa wanapata umeme kwa bei ambayo ni nzuri, ambao pia itasaidia kupambaza umeme.
African member states are going to be connected on one grid. It's going to be the biggest grid in the world geographically. And what is important is that the AfSEM, the African Single Electricity Market, already has got a blueprint, which is known as the Continental Power System Master Plan, which was concluded last year and was launched in Zanzibar in September 2023. What we are working on now is how to move forward. This workshop on markets for the East African Power Pool is very important because these are the steps to get towards a single electricity market.